Kwanza kabisa nianze kwa kuwashukuru waandishi wa habari kwa kufika hapa Bodi ya Filamu kuja kuungana na mimi katika ziara ambayo nimeifanya leo. Nimeambatana na Naibu Waziri Abdalah Ulega pamoja na Katibu Mkuu Dr. Abbas. Kwa leo tumetembelea Bodi ya Filamu na baada hapa tunaenda BAKITA. Jana tulikuwa TBC na TSN. Kwa wiki yote tunatembelea taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na katika hili nimshukuru sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuniamini na kunileta kwenye wizara ambayo matarajio yako mengi ya wasanii wetu nchini, wanahabari, wapenda utamaduni na wadau, michezo. Kwa kweli wizara hii inamgusa kila Mtanzania. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kuniamini kwamba nitaungana na wadau wote wa wizara hii katika kuhakikisha tunafanya vizuri katika shughuli za wasanii, tunafanya vizuri katika swala la michezo, tunafanya vizuri katika kulinda utamaduni na urithi wa nchi yetu, pamoja na mambo mengi ambayo wizara hii inasimamia. Mheshimiwa Rais amenipa maelekezo maalum, nimekuja hapa kwa ajili yenu. Hii Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ni kwa ajili ya nyinyi wadau. Kazi yetu ni kuwahudumieni nyinyi. Kwa hiyo nawashukuru waandishi wa habari, tutaendelea kuwategemea sana katika kuhakikisha mnakuwa kiungo kati ya mikakati ya wizara katika kuwahudumia wana utamaduni, sanaa na michezo. Kwa hiyo nitaka niwajulishe tu kwamba Mheshimiwa Rais wetu anawapenda sana wasanii nchini na ametuelekeza hapa tusilale, kwa hatujalizishwa na utendaji wake. Kwa hiyo tumeelekeza Bodi ya Filamu, tunataka kuona mabadiliko haraka sana. Si vizuri msanii akafanya kazi yake lakini wakati wa uhai wake tukawa hatuko naye katika kutetea haki zake. Tunasubiri wote tu safarini hapa, mtu ameshakufa ndipo mnaanza kuhangaika na kutetea haki zake. Tungependa utetezi wa wasanii kwa nguvu zote ufanyike wakati yuko hai.